Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha baada ya mzunguruko wa safari kurejea katika mji wetu. Ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa na afya njema, na tumuomba Allah atujalie zaidi afya njema, wale ambao wagonjwa Allah aondoshee mtihani wa maradhi. Na kama ilivyo tulijiwekea utaratibu wa kila siku ya Ijumaa baada al-maghrib au baina al-maghrib wal-isha, ambayo siku ya Ijumaa kunakuwa na muhadhara, na tulikuwa na muhadhara ambao kielezea hadhihi da'watuna, hii ndio da'wa yetu. Tukaenda nao mpaka pale tulipokuwa tumefikia, na kwa sababu da'wa hii takriban maneno yake yanazunguruka katika da'wa. Ukipita na masala ya aqida, bila shaka utapita katika aqida ya ahli sunna wal jamaa, na manhaj ndiyo maisha yetu Waislamu, manhaj ya ahli sunna wal jamaa, manhaj salafi ndio maisha ya sisi Waislamu. Kwa hivyo leo tukaonelea kuna haja baada ya shekhe wetu mwalimu wetu Abu Khairat hafidhahu Allahu ta'ala kutukumbusha katika hutuba yake ya Ijumaa kuhusiana na watu kutumia muda wao. Na hii mada ilikuwa mimi nisiitoe leo. Leo nilikusudia tuanze na maudhuu inayosema tahdhiru albashari min usuli shar, kuwatahadharisha viumbe kutokana na misingi ya uovu. Na misingi ya uovu ni mingi sana, lakini kutokana na khutub ambayo alitoa shekhe wetu, nikaona kwamba kuna haja ya kubadilisha maudhui na kuendeleza maudhui ambayo iliyokumbushwa mchana, nayo mimi nitaiita ahamiyatul waqti, au naweza ukasema qimatul waqti, umuhimu wa wakati, ule wakati ambao uko nao, umuhimu wake, au pia qimatul waqti, thamani ya wakati. Thamani, wakati una thamani gani? Thamani yake ni ipi? Na napoelezea suala la wakati, ni ule ambao Wewe unautumia katika mambo yako, ima katika mambo ya kidunia au katika mambo ya akhera yako, ima ukiwa ndani ya ibada au ukiwa katika andia, katika maskani, umekaa maskani yako, huu ni wakati. Alafu wewe utakuwa unapima katika yale ambayo unayoyafanya kwa wakati huo, ndani ya ule wakati uliokuwa nao. Kama umekaa upiga stori, ukimaliza stori waenda wapi? Je, wafanyaje muda ule pale? Yaani Muislamu itakikana atambue kwamba ule wakati ndio umri. Hakuna wakati ambao uko nje ya umri wako, pengine kwamba kuna huu wakati wa kuchezea, hakuna jambo hilo. Bali katika Uislamu kuna saatun fasaa, kuna wa muda ambao mwili wako pia una haki, kwa maana unahitajia kupumzika, unahitajia kufurahi. Alafu kuna ule muda ambao lazima ufungamanishe nafsi yako na kiwiliwili chako na Mola wako. Huu ni wakati. Sasa usipoyajua haya, utakuta ule wakati wako wote unaopoteza. Usipokaa na kutafakari, hutokaa na kuthamini wala kujali, ukajua kwamba muda huu mimi ninafanyaje na haya ninayoyafanya hapa ina faida gani. Yaani ukijiuliza hivyo, basi utatumia muda wako. Ndio maana zimekuja katika baadhi ya athari, Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, ilikuwa yaelezwa kwamba alikuwa akiweka kijiwe chini ya ulimi, haongei mpaka tafakari, hili natakuongea lina manufaa gani, lina faida gani? Likiwa halina faida, hatoi kijiwe chini ya ulimi, azuie ulimi wake, kwa sababu ajua kwamba nikiongea yanaandikwa. Si kila muda ni muda wa kuongea tu, kuna muda mwingine unatakikana utazame, utafakari, umtaje Allah, ukumbuke mauti na mengineyo. Sasa kitazama, utaona watu wengi sana katika nukta ya wakati, suala la muda, watu wengi hawajali. Ukipatiliza utajaona iwezekana ikawa shekhe kiongozi wa dini akawapotezea wakati watu wake waumini anaowaongoza, akapotezea wakati, ikawa hana muda wa kufikisha maneno ya sawa, maneno ya haki, ili wale watu wapate kufuata usawa na wabadilike na waache yale mambo ambayo si ya sawa. Huku ni kuwapotezea wakati waumini. Na wakati mwingine yawezekana kabisa waumini wakampotezea wakati shekhe wao, mwalimu wao. Ikawa mwalimu anatoa muda, anaacha mambo mengine yote, anakaa kwa lengo la kwamba ngoja niwafikishie hao ndugu zangu, niwasomeshe, lakini hakuna wasomaji. Ikawa muda mwingi anatoa, lakini wale wa kusoma hakuna. Huku ni kumpotezea muda mwalimu. Kadhalika inawezekana ikawa baba akapotezea wakati familia, ni kwamba ajua familia yake yahitajia, familia inahitajia masala ya dini, familia inahitajia mwongozo, lakini yeye hatoi mwongozo. Anaona ya nini matatizo, ya nini shari, anaamua kukaa kimya, alafu familia ikafanya inavyotaka yenyewe.
Hiyo shauri yao wenyewe. Huku ni kuwapotezea muda. Au wakati mwingine familia wakampotezea wakati baba mwenye nyumba. Ikawa baba anatumia muda wake, anatumia fursa, anatenga na siku pengine awaambia familia yake, piteni misingi hii, acheni haya. Hawasikilizi, hawajali. Pengine wajifanya kana kwamba wataka dini hivi. Ukiondoka na mambo yao, kupotezeana muda. Kadhalika vile vile yawezekana mwalimu akawapotezea muda wanafunzi, au wanafunzi wakampotezea muda mwalimu. Ikawa mwalimu kiingia darasani ni story, hasomeshi. Ikawa wanafunzi hawasomi, mpaka muda unafika kutoka, wanafunzi wanatoka hawajasoma chochote. Kadhalika wal aksu min dhalika, mwalimu anaingia anasomesha, wanafunzi wanapiga stori zao, cheza tu. Huku ni kupotezeana muda. Kwa suala la muda, suala la wakati ni jambo ambalo kwa yule ambaye mwenye kutafakari yatakikana autumie muda wake sana, na usipopatiliza haya utaona ni kawaida tu, na wala utaona kana kwamba kuna sehemu mapungufu yanapatikana ya kupoteza muda, utaona ndio maisha yalivyo. Lakini kiuhalisia ni kwamba masala haya ya kupotezeana muda ndio mambo ambayo yanavyokuwa. Mpaka walimu katika siku za Ijumaa, katika manabiri zao, katika membar, yani kuonyesha kwamba watu hawajali suala la muda, mtu ajue kwamba leo ni siku ya Ijumaa au kesho Ijumaa au baada ya siku mbili, leo Jumanne, kesho Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Lakini mwalimu khatibu hana maandalizi ya hutuba. Kifika siku ya Ijumaa saa 5, saa 6, anachukua tu msahafu pale, anaisoma aya moja ile pale, aya yenyewe atazami kwamba je, wanachuoni wanasemaje au hadithi ya Mtume salama, alafu anapanda pale sema sijajiandaa mimi, lakini anasimama anaongea na waumini, au asema sijajiandaa. Kwa hiyo litakalokuja ndio hilo hilo. Huo ni kupotezana muda. Hawa watu wanatakikana ujue kwamba kesho kuta ni Ijumaa, hata kama utatoa aya moja au hadithi moja, lakini tayari ushaifanyia maandalizi, kwa sababu khutba kama anavyosema Sheikh Albani hailazimu kwamba lazima ziwe ayat. Pale alipoulizwa kwamba je, shekhe, inakuwaje pengine khatibu akapanda akatoa hutuba moja alafu kisha watu wakaswali, akasema si katika sunna, kwamba je, amesahau au hawezi. Sheikh Albani anasema si sawa, ikawa hakuna pengine mwalimu, hakuna shekhe, lakini watu wapo ambao wana uwezo kusoma aya moja au mbili, basi mtu asome aya yake moja moja tu, aipitie kwa uzuri, pengine na aya ya pili au hadithi. Akisimama atatoa aya moja, ataisherehesha pale kwa maana ilikuwa sahihi anavyojua, atakaa asema hutuba hata kama ni dakika tatu, dakika tatu hutuba. Lakini unakuta watu kwa sababu ya kutokujali ule wakati, tuwajali. Mtu anaweza akasimama katika membar akaongea upumbavu kabisa, unaona kwamba huu ni upumbavu, kwa maana hakuna kinachoeleweka katika hutuba. Huku ni kupotezeana muda. Na ningesema hivi, wanachuoni wanasema hutuba inawezekana moja, ile hutuba ya Ijumaa inawezekana ikakaririwa, Ijumaa hii ikatolewa hiyo hiyo, Ijumaa ijayo ikatolewa ile ile, kwa sababu ya umuhimu wake, ili watu wazinduke. Kwa sababu hailazimu kama pengine mtu akaona hutuba kama show hivi, ya hii natoka ile na la. Lengo ni kwamba ujumbe ufike katika umma. Haya ndio malengo ya hutuba. Kwa hivyo suala la muda tulipatiliza, utajaona watu wengi sana Potezeana muda. Alwaqtu ayuha almuslimuna anfasun la taudu, wakati ni pumzi ambayo hairudi. Tukielezea suala wakati, utambue kwamba ni ile pumzi ambayo wewe unapumua. Pumzi unayopumua sasa, baada ya dakika moja au sekunde mbili au tatu, sio ile ambayo iliyopita, tayari imekushapita hiyo. Wasaatu ghaliyatun, na muda ni kitu ghali sana. Tukielezea muda, tambua ya kwamba ni kitu ghali sana. Walyaumu ghanimatun, na siku ni ngawira. Ngawira. Fatuba liman shaghala waqtahu, basi kheri, pongezi kwa yule ambaye mwenye kutumia wakati wake. Tuba shajaratul janna, ni mti wa peponi. Basi kheri kwa yule ambaye mwenye kutumia wakati wake. Wama fatahu billaili tadarakahu binnahari, na yule ambaye imempita yale mambo akuyatekeleza wakati wa usiku, anayetambua thamani ya wakati, tadarakahu binnahari, bila shaka atayadiriki wakati wa mchana. Kule ambaye mwenye kutumia muda wake na pengine ashazoea kutumia fursa wakati wa usiku, alafu ikatokea ule wakati wa usiku akapitwa na mambo akufanya, bila shaka atalipiza kesho mchana. Wal aksu min dhalika, na yule ambaye amezoea kutumia muda wake wakati wa mchana akapitwa, bila shaka atatumia fursa wakati wa usiku, kama Allah anavyosema katika surati Al-Furqan aya ya 62. Allah anasema Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara, na yeye Allah ndiye ambaye aliyejalia usiku na mchana. Huu usiku na mchana unauona, ukaingia usiku ukatoka mchana, ukaingia mchana ukatoka usiku. Khilfatan, wenye kupishana, hali ya kupishana. Liman arada an yadhakkara au arada shukura, yule ambaye anayetaka kukumbuka au anayetaka kufanya shukurani kwa Allah. Ikiwa unataka kukumbuka au kufanya shukurani kwa Allah, lazima utatumia wakati wako, ima wakati wa mchana au wakati wa usiku. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati al-Anbiya aya ya 34, akielezea kuhusiana na maisha haya ya dunia, ya kwamba ni maisha ambayo hakuna anayebakia. Bila shaka Muislamu atakikana atumie fursa aliyokuwa nayo. Allah akasema wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, hatukujalia kwa viumbe wote kabla yako Muhammad kuwa ni mwenye kukaa milele. Hakuna ambaye aliyeumbwa kabla ya Mtume Muhammad kuwepo kwamba yeye ni mwenye kubakia milele. Allah akasema afa immitta fahumul khalidun, ikiwa wewe Muhammad utakufa, je, wao watakaa milele? Allah akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, ay nafsul manfusa, kila nafsi ambayo ni yenye kupumua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Hakuna mwanadamu ambaye atakayebakia. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wanabluukum bil khairi wa sharri au bisharri wal khairi, wanabluukum bisharri wal khairi, tutakujaribuni nyinyi. Allah anasema kutokana na uovu, kadhalika na khairi. Allah huwajaribu waja wake kutokana na mambo ya uovu, kadhalika Allah anawajaribu waja wake kutokana na mambo ya kheri. Naweza ukatihaniwa wewe ukapenda maasi, nafsi yako ikawa inapenda maasi, maovu tu, yaani ule muda wako mwingi unautumia katika maasi. Ni mtihani huu. Ndio Allah akasema fitnatan, hali ya kuwa ni fitna, wa ilaina turjaun, lakini mtambue kwamba na kwetu sisi ndiko kwenye marejeo, mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaweza kukupa mtihani wewe, akakupa mali, alafu akuone, je, kwa ile mali yako wewe utathubutu katika haki? Kwa ile mali yako wewe utasimama katika taa? Kwa mali yako wewe utaitoa katika misingi ya dini? Kadhalika Allah akasema katika Suratul Mu'minun aya ya 115, afahasibtum annama khalaqnakum abathan, hivi nyinyi mnadhania mmeumbwa hivi hivi tu, Wa annakum ilaina la turja'un, na hakika nyinyi kwetu sisi hamtorejeshwa, hamtorejea. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia afahasibtum, hivi nyinyi mnadhania? Tafakari hayo maneno ya Allah. Unasahau ukajishughulisha na mengine ambayo si malengo ya wewe kuumbwa katika dunia. Hatukuumbwa katika hii dunia lengo ni biashara. Hatukuumbwa katika dunia lengo ni kufanya kazi. Hizi ni sababu tu za maisha. Lengo ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Haya ndio malengo. Allah sema sikuumba mimi majini kadhalika na wanadamu isipokuwa waniabudie. Allah hakuwaumba wanadamu kwamba kila mmoja afanye anayoyataka. Hata katika utaratibu wa ibada Allah subhanahu wa ta'ala akaweka utaratibu namna yeye kuabudiwa, ya kwamba mtaabudu hivi. Si kila mmoja anaabudu anavyotaka. La, uhuru wa kuabudu haya ni mambo ya kinchi, kwamba watu wamepewa uhuru. Nani katoa uhuru huo? Serikali inatoa uhuru pasitokee vurugu, kwa maana kila mmoja afanye anavyojua, lakini mbele ya Allah kuabudu ni kule ambako Allah ameweka utaratibu wake. Ukiabudu kinyume na ibada ambazo Allah amezielekeza ni kupoteza umri. Lazima upite ile misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuma mitume katika njia hiyo, na wakaelekeza na wakabainisha kwamba lazima Allah aabudiwe katika misingi hii, katika njia hii. Ayuha almuslimun, almaghbunu man fatahu zar'u zaman albadhri, kwa hakika yule ambaye aliyepunjwa, aliyepata hasara, aliyenyimwa ni yule ambaye yamempita yeye mavuno wakati wa kulima. Mifano tuko nayo wakati huu hapa, mawingu ya mvua yanazunguruka, yanafanya kadha, manyunyu yanakuja, ishara kwamba dalili za kulima. Na unaona, alafu inafikia hatua mvua zinanyesha, watu wanakwenda kulima, we upo wala huna muda huo wa kusema kwamba utatumia fursa yako kwa lengo la kwenda kufanya hiyo kazi ili baada ya pale upate kile ambacho ulichokifanyia kazi. Huna muda huo, ukaamua kujishughulisha na mambo yako binafsi, ambayo pia swala la kulima ni mambo yako, lakini hukutaka jambo hilo. Watu wakalima, kenda mashambani wenyewe wakalima, mazao yakaiva, wakati wa kuvuna, alafu ukatafuta mfuko, kikapu, unakwenda vuna. Ukiulizwa unakwenda kuvuna nini, ulilima wapi? Almaghbunu man fatahu zar'u zaman albadhr, aliyenyimwa, aliyepunjwa ni yule ambaye yamempita yeye mavuno wakati wa kulima. Huwezi ukapitwa na mavuno wakati wa kuvuna, kwa sababu hukulima. Lau kama ungelima basi usingepitwa na mavuno wakati wa kuvuna. Kwa hiyo watu wanapitwa na mavuno wakati wa kulima, sio wakati wa kuvuna. Ule wakati wa kulima utakuja vuna. Sasa kadhalika vile vile unapotumia muda wako ukatumia fursa katika umri ambao uliokuwa nao, Allah amekupa afya aliyokuwa nayo ukaitumia vizuri, bila shaka waman nu'amiruhu nunaqisuhu fil khalqi, tunaimpa umri tunampunguza katika maumbile. Katika ujana hukutumia ujana wako, Ukatarajia kwamba utakuja kufanya ibada ukizeeka. Asa utambue kwamba katika umri wa utu uzima kuna mapungufu mengi ambayo yatapatikana. Lau kama ungeutumia ujana wako katika umri wa utu uzima, utafanya kadri utakavyoweza. Tayari ujana wako wewe umepambana katika kufanya kheri, lakini ukupambana kufanya kheri katika ujana, itakulazimu katika uzee wako uyafanye mambo kwa ukamilifu. Hakuna msamaha, lazima upambane. Ujana wako hukuutumia ipasavyo. Kwa watu wengi wanapitwa na mavuno ule wakati wa kuvuna, wa kulima, si wakati wa kuvuna. Mavuno yanapovunwa ungepambana, kalima, kandaa shamba lako, kalima, ukafanya unaofanya, hautopitwa wewe na mavuno wakati wa kuvuna. Fayuqibu dhalika hasratan wa nadamatan, ikampatilizia baada ya hapo masikitiko kadhalika na majuto. Fayaqulu qailuhum hinaidhin, husema msemaji wao wakati huo, umeshindwa kutumia muda wako, umri wako, afya uliyokuwa nayo ukashindwa kuitumia. Kitakachofuatia ni majuto. Yaqulu ya laitani qaddamtu alhayati, tutasema laiti mimi ningelijua ningeliutanguliza uhai wangu. Qaddamtu alhayati, wapi ule uhai ungeufanyia kazi? Ndio maana ya kuutanguliza akhera yako. Ukielekea mbele ya Allah hakuna majuto, tayari ukishakutumia ule muda ambao uliokuwa nao. Kama ni ibada ukatumia muda wa ibada. Leo tazama katika mji wetu wa Bukene, misikiti iliyopo, adhana zinazoadhiniwa, wako wapi wenye kufanya ibada? Haimaanishi ya kwamba hawapo Waislamu, asilimia kubwa Waislamu. Lakini je, wako wapi hao Waislamu wa ibada ambao wao wanajua muda huu ni muda wa swala na wakaitikia swala hizo? Wako wapi? Wengi katika Waislamu wanasubiria Uislamu wao wa kufa. Akifa anajua nitazikwa, akifa anajua nitatangazwa. Haya ndio ambayo anajua. Lakini hata tukutangazie na ngoma, acha spika, itakusaidia nini wewe mbele ya Allah ikiwa ibada yako ni habaan manthura? Hakuna kitu. Kwa hiyo ni mamoja, uwe ni kijana au ni mtu mzima, kwamba majuto yatakuja baada ya kuondoka duniani. Sura Al-Fajr, Sura Al-Fajr aya ya 24. Alwaqtu aidan amanatullah, huu wakati pia vile vile tutambue kwamba ni amana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sailuka anhu, Allah atakuuliza juu ya wakati. Wakati usizanie kwamba twakumbushana tu hapa alafu ikapita. Huu wakati mimi nitajaulizwa mbele ya Allah, niliwaweka watu baina al-magharibi wal isha, kitu gani nilikisema mimi? Na ndio maana nikatanguliza kwamba yawezekana kabisa walimu au shekhe akawapotezea wakati waumini. Kwa hiyo yawezekana mimi nikakaa nikaongea mambo ambayo hayahusiani na faida, nikapotezea wakati wanaokaa kusikiliza. Sasa mimi sitarajii hilo, ndio maana tuelezea suala wakati, kwa maana kila mmoja ajue ya kwamba huu wakati utaulizwa, wewe utakwenda kuulizwa mbele ya Allah, baina ya magharibi na isha ulikuwa wafanyaje wewe? Mtu anakuambia mimi sina muda, kwa kweli nimeshughulishwa sana tokea asubuhi. Utasema si kweli, tunaweza kuhesabia masaa yako. Una masaa mangapi wewe? Masaa 24. Unafanya nini wewe masaa 24 yote haya? Unalala yote, unakula muda wote, unafanya kazi muda wote. Kuanzia baada ya isha wafanyaje wewe? Baada ya sala ya isha mpaka alfajiri unafanya nini hapo? Kwambia ni wakati wa kulala. Muda wote wakati wa kulala huu. Huu ni wakati wa kulala. Ina maana wewe ujitambui. Yaani wewe ukijiwekea baada ya isha ni kulala, Mtume ametuambia hakuna mazungumzo baada ya salatu al-isha. Kwa maana watu wasilete story, waende majumbani. Nyumbani kwako unafanyaje? Usidhanie kwamba hakuna mazungumzo baada
Enjoy live games with our first-class video solution. SportyBet.
ya isha nyumbani kwako, msikitini, mitaani, rudi nyumbani.
Play with champions.
Uko nyumbani wafanyaje wewe? Ile baina al-isha wal-fajr, baina ya alfajiri yani isha na salatu al-fajr, unafanya nini hapa? Huna muda wa saa moja, masaa mawili hapa ya kufanya jambo ambalo utakuwa umeingiza katika maisha yako, katika umri wako wewe. Huna muda huo. Au pengine una utambuzi wa dini. Je, ule muda baada ya isha, familia yako kitu gani unaifundisha wewe? Wewe mwenyewe kitu gani unapata faida kwacho katika muda ule pale? Si kweli